Mheshimiwa Spika, chimbuko la shauri. Shauri hili lilitokana na kauli zilizosambaa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii mnamo tarehe 23 Julai 2021 ikimnukuu Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge. Mheshimiwa huyu alinukuliwa wakati anazungumza na wananchi katika jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam kuwa mishahara ya wabunge haikatwi kodi. Kauli zake zilikuwa na maneno yafuatayo, naomba kumnukuu. Mimi nimeanza ubunge juzi mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo nimekuta hayo yanayosemwa, mengine yameshapitishwa tayari bungeni, na katika hili mimi niungane na mheshimiwa wa Kinondoni Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba vikiliwa vya mwali na vya kungwi viliwe. B. Ni wakati mwafaka sisi waheshimiwa wabunge ili tupate moral integrity, ili tupate uwezo wa kusimama mbele za watu kuwaambia walipe kodi na sisi tuanze kulipa kodi kwenye mishahara yetu. Hakuna sababu ya kuwa na wengine wanalipa wengine hawalipi. Ukisha kuwa hulipi unakosa ile nguvu ya kumwambia mwenzako alipe. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, ushahidi mwingine uliofanyiwa kazi na kamati hii wa Mheshimiwa Jerry Silaa aliotoa mbele ya kamati siku ya tarehe 24 Agosti 2021 wakati wa mahojiano, Mheshimiwa Jerry Silaa alikiri kuwa yeye ndiye aliyetoa kauli zinazolalamikiwa. Shahidi huyu alifafanua kuwa alitoa kauli hiyo alipokuwa anahutubia wananchi wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam. Maelezo ya shahidi yalikuwa kama ifuatavyo na nukuu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla ninakili yapo sahihi isipokuwa kwenye paragrafu ya kwanza. Kama kamati yako italizia, mkutano wa wananchi ulifanyika tarehe 22 na sio tarehe 23. Mheshimiwa, mengine yote ni sawa. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, katika kuthibitisha hilo, wakati wa mahojiano Mheshimiwa Jerry Silaa alikiri kuwa kauli zake zimeleta tafrani kwenye jamii. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa ushahidi wa sheria katika shauri hili unathibitisha kwamba Mheshimiwa Jerry Silaa alikuwa na nia ovu ya kulidharau na kulidhalilisha bunge pamoja na kuchonganisha wabunge, serikali, uongozi wa bunge na wananchi kwa kusema uongo. Mheshimiwa Spika, kamati inaona kuwa Mheshimiwa Jerry Silaa amekiuka kifungu cha 26C, D na E cha sheria ya kinga madaraka na haki za bunge sura ya 296. Masharti ya kifungu hiki yanakataza mtu yoyote kufanya kwa makusudi kitendo chochote chenye kudharau shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kamati ilimtia hatiani Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kusema uongo. Hatua hiyo ni baada ya kuzingatia ushahidi uliokuwepo mbele ya kamati pamoja na sheria zinazosimamia mishahara ya wabunge. Kamati iliona kuwa jambo hilo ni dharau kwa bunge, spika na shughuli za bunge, vile vile kwa kuchonganisha wabunge, serikali, uongozi na wananchi. Kosa hilo ni kinyume cha kifungu cha 26C, D na E cha sheria ya kinga madaraka na haki za bunge sura 296. Mheshimiwa Spika, aidha kanuni ya 85 1G ya kanuni za kudumu za bunge inaeleza kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri kuwa ni pamoja na makosa ambayo kwa maoni ya Spika kuwa ni utovu wa nidhamu uliokithiri. Kutokana na kitendo cha Mheshimiwa Jerry Silaa cha kutosahihisha kauli yake aliyoitoa kwenye mkutano wa hadhara licha ya kutakiwa na Mheshimiwa Spika kuomba radhi hadharani. Maelezo ya Spika yalikuwa aombe radhi kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii aliyoitumia kusema uongo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jerry Silaa alikiri kuwa alipata maelekezo yako ya kumtaka aombe radhi kwa upotoshaji aliofanya kupitia vyombo vya habari. Pamoja na maelezo hayo, Mheshimiwa Jerry Silaa alikaidi maelezo yako. Katika swala hili kamati imejiridhisha kuwa kitendo alichokifanya ni utovu wa nidhamu uliokithiri. Mheshimiwa Spika, kamati ilitafakari hoja kwamba je, ni hatua gani za kisheria zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya Mheshimiwa Jerry Silaa? Katika kujibu hoja hii, kamati ilizingatia sheria na kanuni zinazotawala masuala ya bunge na kutafakari kwa kina kuhusu ushahidi wa Mheshimiwa Jerry Silaa mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85 fasili ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Mwenendo, Mheshimiwa Spika, mwenendo wa shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata wasaa wa kufanya tathmini ya mwenendo wa shahidi alipofika mbele ya kamati. Vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri hili pamoja na ushirikiano wa shahidi mbele ya kamati, hivyo vyote vimesaidia katika kuandaa taarifa. Mheshimiwa Spika, shahidi aliitikia wito wa kufika mbele ya kamati tarehe 24 Agosti 2021 kwa ajili ya kuhojiwa. Wakati wa mahojiano, shahidi hakuwa tayari kujibu maswali kikamilifu, jambo ambalo lilifanya kamati kutumia muda mrefu kupata majibu ya maswala ambayo majibu yake yalikuwa wazi. Kwa ufupi, shahidi hakutoa ushirikiano kwa kamati kwa kutojibu kikamilifu maswali yaliyoulizwa. Mheshimiwa Spika, kabla ya mahojiano kuanza, shahidi alikumbushwa kuhusu utaratibu wa kisheria wa usikilizaji wa mashauri ya kamati hii kwa faragha. Pamoja na kuwa na taarifa hizi, shahidi alikuwa anachukua kumbukumbu za shauri kwa kuandika katika shajara yake. Waheshimiwa wabunge, shajara ni diary. Kamati ilimtaka aache shajara hadi shauri litakapohitimishwa. Shahidi alikataa kuiacha shajara hiyo na badala yake alisema atachana kurasa alizoandika. Baada ya maelezo hayo alichana na kukabidhi kwa sekretarieti. Lakini shahidi ameandika uongo katika barua yake kwa katibu wa Bunge kwa kusingizia kwamba kamati ndiyo iliyochana shajara yake na kwamba sababu hiyo hakuweza kukumbuka tarehe aliyoamriwa kurudi mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge kwa kutoa kauli za uongo imetolewa chini ya kifungu cha 33(1) cha sheria ya kinga madaraka na haki za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 23 Julai Mheshimiwa Jerry William Silaa alinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii wakati anazungumza na wananchi wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam alipotoa kauli kwamba mishahara ya wabunge haikatwi kodi, na kwa kuwa kauli za Mheshimiwa Jerry Silaa zilikuwa za uongo ambazo zimeupotesha umma, zimeshusha hadhi na heshima ya Bunge, zimedharaulisha mamlaka ya Bunge na kuchonganisha serikali na wananchi na vile vile Bunge na wananchi, na kwa kuwa tarehe 20 Agosti 2021 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mamlaka aliyopewa chini ya kanuni ya 4(1)(a) ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge aliagiza kamati ya maadili na madaraka ya Bunge ikutane na kufanya uchunguzi kuhusu kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Jerry William Silaa ambazo zilinukuliwa na vyombo vya habari, na kwa kuwa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Spika, kamati ya haki na maadili na madaraka ya Bunge ilikutana kuanzia tarehe 23 Agosti hadi tarehe 27 Agosti na tarehe 30 Agosti Dodoma na kufanya uchunguzi wa shauri la Mheshimiwa Jerry William Silaa. Na kwa kuwa mnamo tarehe 24 Agosti Mheshimiwa Jerry William Silaa alifika mbele ya kamati na kuhojiwa kauli zake, na kuwa kamati iliahirisha kusikiliza shauri lake hadi tarehe 26, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa hakufika siku ya tarehe 26 ambayo kamati ipanga kuendelea kusikiliza shauri lake, lakini kwa makusudi Mheshimiwa Jerry William Silaa alikaidi wito wa kamati, hivyo kudharau amri halali ya kamati, jambo lililofanya kamati kuomba kwa Mheshimiwa Spika kutumia mamlaka yake kuidhinisha hati ya kumkamata. Na kwa kuwa baada ya kukaidi amri halali iliyomtaka kufika mbele ya kamati tarehe 26, Mheshimiwa Jerry Silaa alifika tarehe 27 Agosti.
Na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa aliandika barua kwa katibu wa Bunge na kinyume na taratibu kumtaka afikishe kwenye kamati, na kwamba barua hiyo ilikuwa inaikashifu kamati na kutoa maelezo ya uongo yenye maudhui yanayopotosha na kudhalilisha kamati, na kwa kuwa wakati kamati inamsikiliza ilijiridhisha kuwa katika ushahidi wake Mheshimiwa Jerry William Silaa hakuomba radhi wala kujutia makosa aliyofanya ya kutoa kauli za uongo, jambo ambalo ni dharau kwa Bunge, Spika na shughuli za Bunge, na vile vile kuchonganisha wabunge, serikali, uongozi wa Bunge na wananchi. Na kwa kuwa kauli za Mheshimiwa Jerry William Silaa zinakiuka kifungu cha 21 B, D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296 na kanuni ya 18 1 B 4 B na 81 na 85 1 G ya kanuni za kudumu toleo la za kanuni za Bunge toleo la 2020, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa amekuwa na mwenendo usiofaa na unaodhalilisha hadhi ya nafasi ya mbunge kwa kusema uongo, na kwa kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau, kudhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya Bunge, kushusha hadhi ya Bunge na viongozi, kuchonganisha Bunge na wananchi, serikali na wananchi kwa kusema uongo. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61 1 2 na 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2020 inalipa Bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Jerry William Silaa asimamishwe kuhudhuria mikutano ya Bunge miwili mfululizo. B. Aondolewe kwenye nafasi ya uwakilishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika PAP. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Sasa unaweza kurudi kwenye kiti chako ili usikilize michango ya waheshimiwa wabunge.